Bahari imebarikiwa viumbe mbalimbali na moja kati ya viumbe hao ni kasa. Kasa ni mnyama baharini anayefanana na kobe. Kasa wanataga katika fukwe zenye mchanga ambapo hutoka baharini kwa kutambaa hadi ufukweni. Hapo huchimba shimo kwa ajili ya kuweka mayai yake. Kisha anatumia takriban masaa 3 hadi 4 kwa ajili ya kuchimba shimo, kutaga, kufukia mayai na kisha kurudi baharini. Kwa kifupi ni kwamba kiumbe huyu hana malezi ya mayai wala watoto wake. Akishataga basi kazi yake inakuwa imekwisha. Mayai yatajitotoa yenyewe na watoto wanatoka na kuelekea baharini kuanza maisha yao bila kumjua baba na mama yao. Kuna aina 7 za kasa duniani. Kwa Tanzania kuna aina 5 tu za kasa wanaopatikana ambao ni kasa kawaida, ng'amba, duvi, kigome na kasanoa. Aina mbili za kasa hazionekani katika bahari ya Hindi, na hii ni kutokana na hali ya joto la bahari ya Hindi, ilihali aina hizo mbili zinapendelea kuishi kwenye bahari zenye ubaridi. Katika aina 5 za kasa zinazopatikana hapa Tanzania ni aina mbili tu zinazotaga katika fukwe za pwani ya bahari ya Hindi kwa upande wa Tanzania. Aina hizo ni kasa kawaida na kasa ng'amba. Aina nyingine 3 zilizobaki zinatajwa kuitumia bahari ya Hindi kama sehemu ya malishio na makazi tu, na hurudi katika nchi walizozaliwa na kwa ajili ya kuzaliana na kisha kurejea tena katika malisho na makazi yao hapa Tanzania. Kwa kawaida kasa dume maisha yake yote huwa baharini, tofauti na kasa jike ambaye hutagia ufukweni. Mnarani Aquarium ni mabwawa ya kufugia kasa ambayo yanapatikana kijiji cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, Zanzibar. Hapo wanahifadhi kasa kwa hudumia na wakikua wanawarudisha baharini. Sehemu hiyo ni miongoni mwa kivutio kikubwa cha utalii wa nje na ndani hapa Zanzibar. Kasa wana umuhimu sana katika mustakabali mzima wa bahari na pwani, kwani kasa husaidia kupunguza virutubisho vya baharini na nchi kavu. Husaidia katika mzunguko wa chakula baharini, food web and chain. Ni muhimu katika kutambua uhai na maisha ya pwani na mazingira yake. Wana umuhimu katika tamaduni na mila za watu wa pwani, hutumika kama utafiti na utoaji wa elimu, ila pia ni chanzo cha ajira na maliasili ya kukumbukwa, yaani utalii. Na kasa wanapotea kwa kasi duniani, hivyo kuna haja ya kueneza kazi ya kuwatunza. Tuimarishe utalii wa ndani, ni utalii kwa wote. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.